Na ule unafiki, ubinafsi, chuki, nani uko juu nani uko chini. Dogo amepigana sana. Yaani yule jamaa mwanangu ni boxer ambaye kiwango chake sijawahi kuona mimi hapa katika maboksa wa Afrika. Niwe muwazi.
Kwa nini?
Yaani kwa sababu ya elimu yake kwenye ngumi, maamuzi, ana shabaha, yani ni boxer ambaye ana kila kitu. Umenisoma, akiamua kucheza ndani anacheza ndani, akiamua kucheza nje anacheza nje. Yaani mi sauti imekauka kwa sababu kuna muda alikuwa anamwacha Tony apige, alafu anamuita Tony anakuja. Akija Tony anakunja left hook. Yaani amevaa gloves lakini unaona kabisa jamaa anapiga two knuckles. Yaani ni noma. Yaani yule mwanangu tusiwe wanafiki. Tony kacheza mechi ngumu. Yaani hakuna boxer yoyote ambaye Tanzania amewahi kucheza mechi ngumu kama ile. Mimi mwenyewe nacheza na watu lakini sijawahi kupitia changamoto ile aliyopitia Tony. Kwa hiyo dogo kafanya vizuri, anastahili sifa. Kwa ile kumaliza pia yani kafanya kitu kikubwa sana.
Pengine Mwakinyo, ugumu wa mechi umechangizwa na nini? Mawili, aidha brother alitaka kutetea kile ambacho alikionyesha awali, au alikuwa anataka kumaliza safari isije ikafika mwishoni.
Ugumu wa mechi ni kuwa na uhaba wa makocha. Yaani kilichotokea pale ni uhaba wa makocha kwa sababu kuna wakati kocha elimu yake inafika mwisho kwa yule mchezaji, inabidi apate mwalimu anayeweza zaidi amsogeze, kitu ambacho Tanzania hatuna kwa sababu majimu yanatengeneza sana mabifu ya fulani asije huku, unajua zile. Sasa Tony angeweza kumpiga jamaa knockout kama angekuwa na uwezo wa kuchezesha kichwa. Tony alipata tabu raundi za mwanzo kwa sababu alikuwa ana stick, yani akisimamisha kichwa hakwepi afanye chochote. Kwa hiyo anampa jamaa shabaha. Kuna ngumi zimempata za hatari, sema amefanya mazoezi ya kutosha, lakini angeanguka tena. Alipofika raundi ya tatu, mimi nilikuwa naamini Tony raundi ya nne anapigwa knockout tena. Mimi nilishaweka imani hiyo, lakini nikawa anapata nguvu kwa sababu gani? Alikuwa hatuonyeshi kuchoka. Mpaka imefika raundi ya saba, Tony anamuuliza kocha, hii raundi ya ngapi? Yaani akili haipo kwenye mchezo, kashakata tamaa. Sawa bwana. Ile imetokea pale, gloves zinafunguka funguka, tunapoteza muda kwa sababu yani lazima tushinde mechi, ilikuwa hataki kupoteza. Lakini mechi ilikuwa ngumu, dogo amekaza kiume na hakukuletwa nyumbani, yani ule ushindi umemstahili kwa kweli kabisa.
Yapi ulikuwa ukimwambia wakati, kwa sababu nilikuwa nakuona saa nyingine unang'ata hadi zile bandage kwa mdomo wako, lakini kama kulikuwa na maelezo ulikuwa ukimpa?
Nilikuwa namwambia asishindane naye kwa sababu jamaa ana target, yani anajua anapiga wapi. Cha pili ni boxer ambaye ana mitego, anajua yani ngumi zake kama draft kwamba namlisha moja atakuja mbili nitampiga tatu, na ndio inapokuwa. Kuna muda ana surprise punch, yani anakuwa kama apigani lakini yuko katika mchezo. Alafu alikuwa anamtafuta sana Tony upande wa huku kwenye right. Kwa hiyo alikuwa akimshtua Tony. Kwa hiyo Tony ile akinama zinapita juu, sisi tunaona tunashika kichwa kwa sababu tunajua athari za ngumi. Kwa hiyo dogo kacheza, yani dogo kacheza, ushindi umemstahili. Mimi nawashukuru sana watu wote waliojitolea kuwa naye kumsupport kwa sababu naamini pia wakati anakaribia kukata tamaa, nguvu ya watu kubwa ndio ilomfanya aendelee kukaza. Lakini mechi haikuwa rahisi bro.
Mwakinyo, katika pambano la mwaka jana ambalo Tony amepoteza, Bongani alimwambia alikuwa na focus sana na cutting yangu kuliko sehemu nyingine, na tulimuona alipata cutting Bongani, lakini wakati huu hatukumuona akifocus pale, tofauti na watu walikuwa wanasema piga kwenye jicho umemuumiza, piga kwenye jicho umemuumiza. Ninyi yapi mlikuwa mkimwelekeza?
Ambacho nilikuwa namwambia asirudie ngumi ambayo amepiga. Yaani akipiga jabu mara ya kwanza mkono wa kulia, apige jabu ya pili mkono wa kushoto. Kwa sababu yule kuna muda kuna ngumi zinaitwa counter punch, yani kupiga ngumi juu ya ngumi nyingine. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya yule jamaa alikuwa mwili wake ameulainisha. Tony akipiga yeye anataka amcounter. Tony alikuwa anataka akipiga apige ngumi amalize. Jamaa alikuwa anacheza. Kwa hiyo Tony alikuwa anaonekana kama anavizia. Ndio maana jamaa alikuwa akimpiga ngumi Tony kama anapiga punching bag kwa sababu zinafika. Yaani na hujui anapiga muda gani, lakini Tony alikuwa amekaza mwili. Kwa hiyo kuna muda alikuwa anajaribu kufungua mwili anacheza na nini. Hiyo ndio nilikuwa naitaka sana kwa sababu angekuwa na force akipiga arudie tena, jamaa anamwambia, yani anamuita yani kwamba ile ingie alikuwa afanya vitu vyake. Kwa hiyo uzuri tumekauka sauti lakini ameelewa na imeleta maana.
Kuna nyakati mlikuwa mkipishana, Amoma mara anaongea katika raundi hii, wewe unakaa pembeni,
Amoma kuna wakati alikuwa anamshauri kama kocha lakini alipotea, yeye mwenyewe alipotea, ikawa sasa yuko katika hamaki. Ndio nikamwambia kocha, huyu tutamchanganya, naomba nizungumze naye peke yangu. Tony, ukipiga jabu ndio ufunguo wa pambano zima. Wewe ukipiga jabu itakuja akili ya ngumi nyingine. Hiyo akili ya kwamba unataka umpige ngumi akutane nayo akae, iondoe kwa sababu yule ana akili. Bro, mimi tangu nianze boxing sijawahi kuona mtu ana mguu wa nyuma anakita vidole. Yule jamaa kama anakanyaga msumari mzee. Yaani anakita vidole tu vya nyuma kama spring akijivuta akiingia. Babu sio mchezo. Yaani kama yule boxer angelikuwa anafika kilo za 69, 67, 70, ningekwambia mpe boxer yoyote Tanzania hapa kama atafika hata raundi 5.
hata wewe.
Nitatoa milioni 5.
Mwakinyo, katika vitu ambavyo tumefanya naye interview, jamaa amelalamika Amesema si sahihi wewe kukaa kwenye ile kona na wewe ni boxer. Hiyo kwenye ngumi ikoje?
Sio sahihi vipi bro? Juzi Amerikani alikuwa anapigana pambano na Kell Brook, Terence Crawford ndo alikuwa kwenye kona yake. Kwa hiyo mimi nimeenda pale kwa sababu Tony na muhisi, nina mapenzi naye, ni Mtanzania mwenzangu, ni boxer na nidhamu, na mimi nilikuwa nataka ashinde. Kwa hiyo sasa nilikuwa nikakae wapi? Niongee naye kwenye simu? Mimi naona nilikuwa sawa tu.
Mwakinyo
Uliulizwa swali na ukasema kwamba hutaki tena kuwa namba moja kwa sababu hii watu wanaichukia. Hutaki kuwa namba moja Tanzania wala namba moja Afrika, unataka kuwa wa kawaida tu.
Ni kwa sababu kuwa namba moja Tanzania au Afrika, mimi sijajisema mimi ni namba moja. Jitihada zangu ndo zilizonifanya mimi niwe pale. Lakini sasa kama kuna watu wanaamini namba moja ni wanayemtaka wao, yani kwamba mpaka awe mtu fulani, basi mimi sio namba moja. Atafutwe namba moja awekwe Tanzania, atafutwe namba moja Afrika. Mimi nitakuwa ni mchezaji tu mwingine ambaye nawakilisha tu Tanzania. Hamna neno.
Shukran.
Mwakinyo kwenye swala la kusema kwamba ulijitahidi hadi kupoteza muda ili kuweka mambo sawa, huoni kwamba ushindi huu unaweza kuwa sio halali kutokana na trick kama hizo?
Asante sana bro. Uzuri wa Tanzania wote wameona fight ilivyokuwa. Jamaa akapigana kadri ya uwezo na yule mpinzani mwenyewe amekubali kilichotokea. Sio kama Tony amebebwa wala nini. Kwa hivyo mechi ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu. Sitaki kusema